Nipenda kaninunulie zeze nikilala kitandani sema nao. Zamani watu walikuwa naimba.
Aha,
Nyimbo za zamani zilikuwa zina bei, zina shei.
kumbe najiuliza mbona ng'ombe wametulia hivi, kuna nini kinaendelea?
Usiniambie unakusanya tena hela ya taka.
Ulikuwa unafanya nini na ng'ombe?
Ah, nakwambia wewe kila saa unapita kukusanya hela ya taka kila saa. Hizo taka unaziingiza kwenye kiwanda.
Aa, wewe lazima nikuripoti, lazima nikuripoti kwa mjumbe.
Ngoja kwanza. Ona ng'ombe ametulia, mkono imemfanya nini?
Ulikuwa unafanya nini na ng'ombe?
Jamani, ng'ombe si wako kule, mimi niko kule kusanya mbolea. Mbolea yote nitakuwa nikusanya pale kwa ajili ya kupeleka shambani.
Hapana, sio kweli.
Ni kweli. Usinichaulie pombe na nini unanuka moyo. Basi.
Ananiua.
Basi. Sikiliza Meku. Nia na mazumuni ya kukusanya hii mbolea ni kwa ajili ya kuilinda ardhi, Meku.
Sawa, unalinda ardhi na nini?
Wewe unapopiga dawa kule shambani kwako, unapiga dawa kila siku, huoni kama unaharibu ardhi?
Sikuelewi.
Kesho kutwa utalima nini? Ardhi yote inakuwa inafariki dunia.
Kwanza sitaki kulima, nauza hii simu nimeokota.
Ah, hii simu ni ya kwako, sitaki ushahidi. Na jikini jembe litakusaidia kesho na kesho kutwa. Twende shambani kuonyesha jinsi watu wanavyolima kilimo cha ekolojia. Hujasikia hata mvio wa Arusha anapopambana kule?
Kilimo cha ekolojia tena.
Eh, yani sikiliza. Hii mbolea ambayo ni ya samadi ni mbolea ya asili, ambayo hii mbolea na ardhi ni mtu na shoga yake. Ukiweka pale wanapatana jamani, mbona uelewi lakini?
Ah, kwa hiyo unakusanya mbolea alafu unapeleka shambani.
Kabisa. Sasa wewe unakaa tu kitabu yako ni kunywa pombe kila wakati, unakunywa pombe mpaka tunajua unauza jembe. Unazunguka na jembe sana.
Basi nipe 2,000 ya jembe.
Hapana, twende kukaonyesha jinsi ya kulima kilimo ekolojia cha kutunza ardhi.
Mimi na ananiua.
Usipige kila saa mtu kuua na kuua. Twende.
Sasa si unaniambia vizuri.
Twende. Twende. Unajua siku zote lazima utumie akili Mungu alokupa.
Sasa subiri.
Unaposikia ukianguka ukifia shambani kwangu nitakulia.
Sasa unaniua, ananiua.
Kazi kunywa mapombe tu. Nini? Usikanyage mazao unakuua nini? Wafikira mtu asikuja hapa kijijini. Hela taka unakusanya na upeleke kwenye serikali unaenda kunywa pombe. Unaona hii hapa hii nini?
Hmm?
Ulichokuwa kama unafanya kwa ng'ombe, mimi nafanya, unaona hii nini?
Nimeona ni nani?
Sikiliza. Sikiliza Meku. Hii ni mboji ambapo hapa hata kama nikimwaga maji yangu hapa hata wiki 5 panakuwa pabichi hapa. Kwa hiyo hata kitu chochote kachopanda hapa maji yamehifadhiwa chini. Kwa pale kwenye mbolea napata samadi na mboji.
Mm.
Umenielewa?
Nimeelewa.
Angalia bustani yote lakini mapipa ya maji nao matatu tu hapa. Yale pale. Si ndio?
Nimekuelewa.
Angalia mazao yangu pale vile mistari. Angalia majani ya maboga yale kule. Unaomba kitembele wewe?
Umejitahidi, lakini kwa nini koti langu umeliweka pale?
Kama koti pale lifuliwi lazima litishie ndege. Njoo na nikuonyeshe. Simama hapa.
Unanielekeza kwa ukorofi.
Subiri basi. Unajua alafu nitakupiga kofi la mbavu. Uje useme mimi nakuua.
Ehe.
Unaona hapa hivi? Yale masalia yote ya majani majani na mamboga mboga na kinyesi au samadi ya ng'ombe nakuja kuweka hapa. Inajichakata yenyewe baadaye napata mbolea naenda napanda mazao yangu kule. Kwa siku zote mwaka hadi mwaka mimi njaa nimesahau nimeshakimbiza makilomita 2. Unaona mgomba ulivyo nawiri?
Unakaa ubaridi.
Sasa unakuja kulala hapa shambani kwangu baridi. Wewe kule shambani kwangu utafikiria watu walipigana vita vya maji maji.
Nashindwa hata kuelewa. Nataka niliuze shamba,
Nilikupa dume la ng'ombe nikakwambia tafuta jike basi wakizaa utapata samadi. Umemla ule si umemuuza. Sasa hivi unakuja kuniambia tena unauza shilingi 2000. Kwa nini unauza jembe?
hata koti nauza.
Juzi hapa tulijua umefariki, tukataka kukuzika na shuka ukaamka. Huna hata cha kurithisha watu, maana huna mke huna mtoto, tena kutembeza shambani. Na utakuwa mlinzi wa shamba langu kuanzia leo. Upate kwende huko. Ukose hata muda wa kwenda kunywa. Unakunywa sana. Unafanya watoto hawapati afya. Unaona kote huko?
Sasa unanionyesha unanifanyeje?
Hapa nimeshaandaa nitakupiga kofi. Na ndevu zako zimejazia ushirikiano. Unaona, angalia mboga zile kule. Uone mboga. Hii ndio maana halisi ya kilimo ekolojia.
Umejitahidi.
Sasa mbona usijitahidi sasa Meku? Na usije ukasubutu kupiga dawa shambani, unaharibu afya ya watu walaji na watu ambao baadaye watakuja kuchakata hizo mboga.
Ila umejitahidi.
Nimejitahidi wapi? Unakuwa mvivu shambani, hutaki kulima wewe. Na epuka kilimo cha kupiga dawa kemikali shambani. Sina nielewa.
Kina shida gani?
Ukipiga kemikali kama ile kemikali haijaisha vizuri, ukila unazurika. Kwa sababu ile unaharibu afya ya mimea na afya yako mwenyewe mlaji Meku.
Kwa hiyo watu sasa hivi tutumie mbolea za asili.
Tumia mboji. Hiyo mboji unaweza kutumia labda umechanganya ndulele, umechanganya mchaichai, umechanganya mwarobaini, unapata dawa ya kupiga wadudu ya kiasili vizuri na mazao yanakuwa vizuri. Au panda mimea ambayo ikitoa harufu wadudu wanakimbia wenyewe.
Ah, darasa limenielewa, nipe jembe langu.
Sasa hivi ni mwendo wa kulima. Sikiliza basi Meku. Sasa hivi Meku ni mwendo wa kulima kilimo cha ekolojia, kilimo kizuri, linda ardhi na mazao yako.
Nimesha kuelewa.
Haya, kaoge tena kwenye jumuiya. Kaoge haraka tena kwenye jumuiya.
Kwanza ngoja nipitie hapa shambani rap
Sasa shamba la kwako Yesu wangu. Hivi kule umepanda nini?
kwa Majudi.
Mbona umepanda nini huko?
Ni shamba la Mama Judi.
Haya, bye.
Tutaonana.
Haya.